Rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunakwenda kushirikishana mbinu muhimu sana za kuweza kuwa na maisha bora na yenye mafanikio makubwa. Kama ambavyo nakuwa nakwambia mara nyingi rafiki yangu, ni kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye atakulazimisha ufanikiwe na wala hakuna ambaye atakuzuia wewe usifanikiwe. Hii ni maamuzi binafsi kutoka ndani yako kwamba unataka kufanikiwa, unapambana na unaweza kufanikiwa. Lakini ili ufikie mafanikio unahitaji mbinu sahihi, unahitaji njia sahihi, unahitaji namna ya kuweza kufanya mambo yako ili uweze kufikia mafanikio makubwa. Na hapo sasa ndio mimi ninapokuja kwako rafiki yangu, nikikupa zile mbinu sahihi, nikikupa misimamo sahihi, falsafa sahihi na njia bora kabisa za kuweza kufika kwenye mafanikio ambayo unayataka. Leo kwenye kipindi chetu nakwenda kushirikisha aina kuu mbili za kipato na jinsi ya kuzitumia kufika kwenye utajiri. Aina kuu mbili za kipato na namna ambayo tunazitumia kufika kwenye utajiri. Kwanza kabla hatujaingia kwenye hizi aina za kipato, angalia kipato ni nini? Nini maana ya kipato? Watu wanatumia neno lakini hawaelewi. Wengine wanaambia kipato kidogo, kipato changu hakinitoshelezi. Kipato changu kiko vipi? Kipato, kipato, kipato. Sasa kwa maana rahisi kabisa, kipato ni ile fedha unayoipata wewe kutokana na shughuli fulani ambayo umeifanya au umewezesha ikafanyika. Ile fedha ambayo inaingia kwenye mfuko wako ndiyo kipato. Sawa sawa, Kulingana na namna ambavyo umetoa thamani, kulingana na namna ambavyo umelipwa, basi ile fedha unaipata ndiyo kipato. Sasa kipato kimegawanyika katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni kipato cha moja kwa moja na aina ya pili ni kipato ambacho sio cha moja kwa moja. Sasa leo tunakwenda kuangalia aina hizi mbili za kipato na namna gani unaweza kuzitumia hizi aina kufika kwenye utajiri na uhuru wa kifedha, ambayo ndio lengo la kila mmoja wetu. Kila mmoja anataka kuwa huru kifedha, kila mmoja anataka kuwa huru kufikia utajiri. Sasa leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kutumia kipato kufikia utajiri. Tuanze na aina ya kwanza. Aina ya kwanza nasema ni kipato cha moja kwa moja. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ili uingize kile kipato lazima wewe uhusike moja kwa moja. Kwa jina lingine inaitwa active income. Hichi kipato kitakuja kama tu wewe utakuwepo pale ili ulipo kile kipato. Kwa mfano umeajiriwa. Kama umeajiriwa lazima uende kazini, uonekane kazini, usaini daftari, umefika kazini, umefanya kazi, alafu mwisho wa mwezi au mwisho wa wiki au hata mwisho wa siku unapewa kipato chako. Hichi ni kipato cha moja kwa moja. Usipokuwepo pale hauwezi kulipwa. Hauwezi kulipwa kabisa kwa sababu lazima uwepo, lazima ufanye kazi ndio watu wakulipe. Njia nyingine, biashara ambayo wewe moja kwa moja ndio unafanya biashara, labda una duka au una kitu chochote unakiuza, lakini wewe ndio uko pale moja kwa moja. Maana mteja akipata kitu ndio anakulipa wewe. Au unazalisha kitu, unaandaa chakula, unaandaa kitu moja kwa moja, lazima ufanye kitu ndio upate kipato. Njia nyingine, huduma mbalimbali ambazo watu wanazitoa, ushauri. Kwa mfano una ushauri, lazima mtu awe pale moja kwa moja ili aweze kutoa ushauri, alafu alipwe kulingana na ushauri ambao anautoa. Kwa hiyo kipato cha moja kwa moja inaweza kuwa ajira au hata kujiajiri au hata biashara, lakini kinakuhitaji wewe uwe pale moja kwa moja ndio uweze kutengeneza kile kipato. Sasa hii ni hatua ambayo kila mmoja wetu anaanzia, kwa sababu lazima kwa namna fulani uweze kufanya kitu ili uweze kulipwa. Lazima kila mtu aanzie hapo. Lakini kipato cha moja kwa moja kina changamoto kuu mbili. Changamoto kubwa sana mbili. Changamoto ya kwanza ni kwamba muda. Muda ni rasilimali ambayo tunayo kwa ukomo. Tunasema ni limited resource. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna masaa 24 pekee yake kwenye siku. Hii ina maana kwamba kama ili ulipo lazima upo pale, kuna kiwango huwezi kupitiliza. Kwa mfano ni kazi, hauwezi kufanya kazi masaa 24 kwa siku. Lazima ulale, lazima upumzike. Hata kama utakazana, lakini kuna ukomo, huwezi kuvuka kwa siku masaa fulani ya kufanya kazi. Hata kama unalipwa unashauri tu unalipwa gharama kubwa, lakini utawashauri watu wangapi kwa siku wewe peke yako? Labda ningekuwa hii na ushauri wa moja kwa moja. Ama ningebidi niongee na watu wangapi mpaka nipate fedha kuweza kufikia gharama na mstaji mimi. Kwa hiyo kuna ukomo wa nini? Ukomo wa muda, kwamba hauna muda wa kufanya zaidi. Kuna ukomo, yani utafika muda fulani hauwezi kwenda zaidi ya pale. Changamoto ya pili ni nguvu, energy. Hauna nguvu ya kutosha kufanya kila kitu wewe peke yako, kwa sababu unahitajika wewe pale moja kwa moja kutengeneza kipato, lakini hauna nguvu, hauwezi kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka Ukafanya kila siku, ukafanya kila siku, alafu ukafanya miaka yako yote. Tuchukue kwa mfano, unafikiri kwa nini watu wanafika wakati wanastaafu, wanastaafu kazi? Kwa sababu nguvu zinakuwa zimepungua. Ule uwezo ambao mtu anafanya kazi kwenye miaka 25, 30, 40, sio sawa na mtu mwenye miaka 60, 65, 70. Nguvu zimeshapungua. Kwa hiyo unafika wakati unafika ukomo kwamba sasa huwezi tena kupambana tena, huwezi tena kukesha usiku na mchana kufanya kazi. Nguvu zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo kipato cha moja kwa moja kinaathiriwa na nguvu ambayo mtu anayo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya kipato ambayo ni kipato cha moja kwa moja, kipato ambacho tunakipata endapo tupo moja kwa moja kwenye kile tunachokifanya, na kinaathiriwa na muda, kwa sababu muda una ukomo, na nguvu, sababu nguvu nazo zinafika wakati zinapungua. Lakini hichi ni kipato ambacho lazima kila mmoja wetu aanzie pale, kwa sababu kwa namna yote hivi lazima uanzie mahali ili utengeneze hatua ya kupiga. Lakini hichi sio kipato ambacho kitakufikisha kwenye utajiri wala uhuru wa kifedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili useme nimefikia uhuru wa kifedha, nitakuonyesha kwenye aina ya pili ya kipato inakuwaje. Aina ya pili ya kipato ambayo tunazungumzia hapa leo ni kipato ambacho sio cha moja kwa moja. Kwa Kiingereza tunaita passive income. Hii ina maana kwamba utatengeneza kipato lakini sio lazima wewe pale moja kwa moja, sio lazima. Unaweza ukawa umelala, unaweza ukawa umesafiri, unaweza ukawa uko sehemu nyingine, lakini kipato kinaingia kwako. Hichi ni kipato bora kabisa kufikia uhuru wa kifedha na utajiri, kwa sababu hakina ule ukomo wa muda wala ukomo wa nguvu. Kwa sababu unaweza ukawa umelala, fedha zinaingia. Unaweza ukawa umesafiri, fedha zinaingia. Unaweza ukawa unaumwa, fedha zinaingia. Unaweza ukawa miaka 60, fedha zinaingia. 70, 80, fedha zinaendelea kuingia. Haihitaji wewe uwepo moja kwa moja wala haihitaji ufanye kazi masaa yote ambayo unafanya ili ulipwe. Mfano wa vipato hivi ni uwekezaji. Umewekeza labda kwenye kununua hisa au vipande au hati fungani. Unapowekeza fedha, fedha zinatumika, zinazalisha, wewe unapewa riba, unapewa gawio, unapata ongezeko la thamani. Unaponunua vipande kadhalika. Wewe hauhitaji kuwepo moja kwa moja kwenye uwekezaji, kwenye ule uwekezaji uliofanya. Watu wengine watafanyia kazi usiku na mchana, lakini wewe utakuwa umelala, unafanya mambo yako, lakini kipato kinaingia. Labda umewekeza kwenye majengo, umejenga nyumba ambazo unapangisha, unauza. Baada ya hapo hauna tena haja ya moja kwa moja kufanya kazi, bali utakuwa na njia ya kuingizia wewe kipato. Wakati mwingine umeandika kitabu. Ukishaandika kitabu chako mara moja, maana yake kitaendelea kuuzwa, utauza mwaka huu, mwaka kesho. Hauwezi tena kuwa moja kwa moja uandike kuandika kila wakati. Kama ni kitabu ambacho umekiandika vizuri ambacho kinawasaidia watu, maana yake kitaendelea kuuza hata kama haufanyi kazi moja kwa moja. Au wakati mwingine kipindi kama hichi nimekirekodi mara moja, unaweza kukiangalia leo, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, ukaenda ukiangalia, lakini mimi sina haja ya moja kwa moja kuwa na wewe na kushauri kwenye njia hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo hii vipato vipo, kwamba unaweza kufanya mara moja ukaendelea kutengeneza kipato, au ukawekeza mahali na ukaendelea kupata faida. Sasa hichi kipato cha ambacho sio cha moja kwa moja ndio kipato ambacho kinatengeneza utajiri na uhuru wa kifedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakina ukomo. Ukiandika kitabu ambacho kinasaidia watu, hakuna ukomo kwamba basi kitabu tosha umeshafikia watu watano kuwauzia. Utauzia watu wengi na wengi na wengi zaidi kulingana na mpango ambao uko nao. Ukiwekeza haimaanishi kwamba basi sasa hivi ni saa 10 imefika, ondoka kazini, basi kazi utakuja kuendelea kesho. Hapana. Kampuni inapozalisha unaendelea kupata faida. Kulingana na namna ambavyo umefanya, umewekeza, utaendelea kupata faida miaka yako yote. Sasa hii ni bora sana kipato ambacho sio cha moja kwa moja, kwa sababu una ukomo wa muda, na pili, nguvu zako zitapungua, utachoka. Vijana, watu wengi ambao wanakuwa wanaanza kazi, wanaanza biashara, wanakuwa na nguvu, wanapambana wenyewe, unajua wanapambana, baba ni fundi, anatumia nguvu, anakazana, anapata hela nyingi sana. Lakini wengi wanasahau kwamba kuna siku zile nguvu zitaisha. Kwa hiyo ataishi maisha anajua, kesho pia nitapata, kesho nitapata. Kuna hadithi za tulikuwa tunapata zamani kwa watu ambao labda wanafanya kazi kwenye migodi au wanafanya kazi ya kutembeza watalii, wanapata fedha nyingi wakati mmoja, lakini wanaamini siku nyingine wataendelea kupata. Au watu ambao wanapata njia kwa fedha kwa njia nyingi kwa haraka, naamini na kesho nitapata, na kesho kutwa nitapata. Lakini wanasahau kwamba nguvu zinaisha. Kama umeweza kuchimba madini leo, haumaanishi utaweza kuchimba madini miaka 10, 20 ijayo. Kama umeweza kufanya kazi kwa nguvu leo, ukawa ni engineer, unajenga majengo makubwa, unasimamia majengo, unapata fedha, haimaanishi miaka 30 ijayo utakuwa na nguvu hizo hizo unazo sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba njia bora ya kufikia utajiri na uhuru wa kifedha ni kutengeneza kipato cha moja kwa moja, lakini kukitumia Kuandaa kipato ambacho sio cha moja kwa moja. Ina maana gani? Ina maana leo unafanya kazi kwa nguvu, kwa kutumia muda wako, unapata fedha, lakini haitumii yote. Maana yake nini? Unatengeneza njia ya kuwa na kipato ambacho sio cha moja kwa moja baadaye. Kwa hiyo kila sehemu ya kipato unachopata, weka kiasi fulani pembeni, unawekeza. Unawekeza kwenye hisa, wekeza kwenye vipande, wekeza kwenye ardhi, wekeza kwenye majengo, wekeza kwenye biashara, kiasi kwamba utafika wakati sasa hata kama haufanyi kazi moja kwa moja, kuna njia za kuingizia kipato. Na kama ambavyo nimeeleza kwenye somo la mifereji mingi ya kipato, maana yake unapokuwa na kipato ambacho sio cha moja kwa moja, unakuwa na mifereji mingi ya kipato ambayo inakuingizia wewe kipato kwa ajili ya kuboresha maisha yako. Kwa hiyo rafiki, hivi ni vipato vile ambavyo nimezungumzia, unapaswa uvijue, unapaswa ufanyie kazi. Kaa chini leo, fanya tathmini. Je, katika kipato ambacho naingiza mimi ni cha moja kwa moja au sio cha moja kwa moja? Na je, nina kipato gani ambacho sio cha moja kwa moja? Kwa sababu kama upo na huna kipato ambacho sio cha moja kwa moja, unatengeneza mazingira hatarishi. Kwa sababu siku zinaenda, wengi wanajisahau sana. Hasa wanaanza kazi, wanaanza biashara, wanaamini kwamba mambo yataendelea kwa vile wakati wote, lakini si kweli. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika bila taarifa, bila ya kujua. Lakini unapokuwa na kipato ambacho ni cha moja kwa moja, ukakitumia kutengeneza kipato ambacho sio cha moja kwa moja, unajijengea uhuru ambao baadaye hautakuja kuwa na tatizo lolote la kifedha, na tunasema umekuwa umefikia uhuru wa kifedha. Kwa hiyo rafiki, pambana, tengeneza kipato ambacho sio cha moja kwa moja. Najua kwa vyovyote vile una njia ya kupata kipato ambacho cha moja kwa moja, labda ni kazi, labda ni biashara, labda ni ushauri, labda ni nguvu zako unatumia, chochote, lakini kitumie kutengeneza kipato ambacho sio cha moja kwa moja. Rafiki, kama unafanya biashara au umeajiriwa na unahitaji kuwa na kipato cha ziada tofauti ambacho unacho sasa hivi, kuna kitabu nimeandika kinaitwa Biashara Ndani ya Ajira. Hichi ni kitabu ambacho kitakupa mbinu sahihi za kuweza kuanza biashara kama huna muda, huna mtaji na hujui ni wazo gani la biashara uanze nalo. Kitabu hichi kinakupa mawazo ya kufanya biashara, kinakuwezesha wewe kujua kupata wazo bora la kufanyia biashara, jinsi ya kupata mtaji na jinsi ya kusimamia biashara yako hata kama huna muda kabisa. Pia ndani ya kitabu hichi nimeeleza mifereji 8 ya kipato ambayo unapaswa kuwa nayo, kuanzia uwekezaji na njia nyingine za kutengeneza kipato ambacho sio cha moja kwa moja. Pata kitabu hichi rafiki, kitakusaidia sana katika kutengeneza uhuru wa kifedha. Kupata kitabu hichi, tuma ujumbe kwa njia ya simu au njia ya WhatsApp, ni namba 0717 39 62 53. Sema nataka kitabu cha Biashara Ndani ya Ajira na utapata maelekezo ya namna ya kupata kitabu hichi. Karibu sana rafiki, uweze kujitengenezea uhuru wa kifedha kupitia kuwa na njia mbalimbali za kuingiza kipato. Asante sana.